Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mchuano mkali umeibuka kupitia mtandao wa Twitter ambao sasa hivi unafahamika kwa jina moja tu la X, kati ya mmiliki wa mtandao huo hapo Elon Musk na mtoto wake Vivian Knowles kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kupitia uchaguzi wa Marekani ambao tayari umefika tamati na Donald Trump kutangazwa ndiye mshindi kupitia kiti cha uraisi. Elon Musk alikuwa upande wa Republican chini ya Donald Trump, huku Vivian Knowles ambaye ni mtoto wa Elon Musk yeye alikuwa upande wa Kamala Harris ambaye yeye alikuwa anasimamia chama cha Democratic katika uchaguzi wa mwaka 2024. Sasa ubishani ulianzia hapa baada ya tajiri Elon Musk amemjibu mtoto wake ambaye alijibadilisha jinsia na kuwa mwanamke baada ya kudai kuwa ana mpango wa kuondoka Marekani baada ya ushindi wa Donald Trump kiti cha urais kwa mwaka 2024. Kupitia mtandao wa Threads, Vivian Knowles aliandika, "Nimefikiria hii kwa muda, lakini jana ilinithibitisha sioni mustakabali wangu kuwa Marekani. Hata kama atakuwa madarakani kwa miaka 4 pekee, hata kama kanuni za kupinga sheria hazitafanyika, watu ambao walipiga kura hii kwa hiari hawataenda popote hivi karibuni." Baada ya Vivian kutangaza mipango yake ya kuondoka Marekani, Musk alijibu kupitia X, akili ya mtoto wake wa kiume alishafariki, kitu ambacho Vivian alijibu hilo kupitia Threads akimwambia baba yake kuwa asimuingilie kwenye maamuzi yake. Vivian ni mmoja ya watoto sita ambao Musk alipata na mke wake wa kwanza Justine Wilson. Alibadili jina lake kisheria mnamo mwaka 2022 na kubadilisha jinsia, kitu ambacho Musk akikumpendeza na akadai anamhesabu kama ameshafariki dunia kitambo. E bana, hili ni jambo kubwa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya baba na mtoto wake, ambapo mtoto wake anafahamika kwa jina moja tu la Vivian Knowles, ambapo huyu ni mtoto wa kiume, lakini kwa madai ambayo yapo mwaka 2022 aliamua kubadilisha jinsia na kuwa mwanamke. Sasa baada ya kuchukua hatua hii hapa, baba yake mzazi ni kama vile akakata tamaa juu ya mtoto wake huyo hapa, na mpaka sasa hivi bwana anahesabu kwamba hana mtoto ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Vivian, huku akienda mbali zaidi na kudai kwamba mtoto wake huyo hapo alishafariki dunia kutokana na mawazo yake ambayo aliamua kuyafanya. Sasa ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja comment. Kuna jamaa anakwambia hivi, mbona wanaume wengi ndio wanabadili jinsia na kuwa wanawake, ila sio rahisi kwa mwanamke kubadili jinsia na kuwa man. Yo, huu ni ujumbe kutoka kwa Alicia ambaye amekuja kujibu kupitia ujumbe huu hapa. Lakini kuna comment ya mwanangu hapa anakwambia hii ni moja sababu ya Elon kumuunga mkono Trump. Lakini kuna comment ya Erman Julius anakwambia miaka hii 2000 bora uzae watoto wa kike, maana ukizaa wa kiume utatumia nguvu kubwa sana kumchunga as left group kuliko nguvu utakayotumia kumchunga wa kike asikuletea wajukuu kabla ya kuolewa. Bana, hizi ni jumbe kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, mzozo kati ya Elon Musk, mmiliki wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, na mtoto wake Vivian Knowles ambaye yeye bwana aliamua kubadili jinsia kutoka mwanamume na kuelekea kuwa mwanamke. So jambo ambalo lilionyesha kumkera zaidi babake mzazi, na kwenye listi ya watoto wake bwana ni kama vile Elon Musk anahesabu kwamba ana mtoto wa kiume ambaye anakwenda kwa jina hilo hapo. Baba mimi Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kubang up maeneo mbalimbali.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.